KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Nisemeje jamani, ni happy, ni happy, furaha nyingi sana, na kama unavyoona mapokezi ni mazuri sana. Ya tupo hapa nini, tunakuja kumpokea msanii wetu ambaye ni Nyago Man pamoja na Zuu. Kama unavyowaona ndo wamefika fika hapo na watu wanajipanga nini ili mradi tuanze msafara, yani msafara uanze wa kuweza kwenda manyumbani kwetu hivyo, yani kama unavyoona ndo kama hivyo wasanii wetu jamani ndo wameingia. Sema pilika pilika ni nyingi sana na bado wanapangana. Ndo kwanza ameingia na mapokezi ni makubwa sana, sio kidogo na sio ya kitoto, ni ya kikubwa yani. Kama unavyoona watu ni wengi sana. Yani mapokezi yamekuwa yani sijui nisemeje, ya kiaina fulani hivi amazing sana. Yani usipange kuambiwa, njoo ujionee mwenyewe. Na yule ambaye hayupo kwenye tukio hili basi asikose kuingia kwenye channel ya KASACO Media aweze kuangalia kinachoendelea, pia aweze kufuatilia kila kinachoendelea hapa. I say ni amazing sana tena sana tu. Usipange kukosa jamani, hata kimtandao kutufollow jamani, ili mradi uweze kuangalia vibe nzima ilikuwaje na imeendaje hivyo yani. Ndo mapokezi hayo jamani, mapokezi ni mazuri sana sana tu. Yaani mapokezi yamekuwa ni mazuri kiasi kwamba msanii wetu mwenyewe anakuwa na mhaho, yani sijui ni mshangao, sijui ni happiness, amefika nyumbani. I say, hey, na vumbi hii sijui inakuwaje I say. Wanakwambia bembe la kibembe. Mbuzi la mambuzi, ukisikia hivyo basi ujue ndio huyu hapo unaimuona hapa. I say mambo ni fire sana, mambo ni noma, ni noma, ni noma, ni noko yani. Watu wanazidi kuongezeka na wanazidi kuongezeka ili kuja kumpokea, ili mradi ni kuja kumpokea tu. Mimi ngoja niingie hapa kati nisikilize wanazungumza nini. Wanaongea kitu gani au wanapanga nini, wanajadili nini hapa katikati.
Nyo watoto vipi wewe mchelewesha nyo watoto? Ah, mtaki. Sasa shikeni picha hapa tunalalamika anapokuja.
I say, hatari sana kama unavyoona mdau KASACO Media, mambo ni mengi, shamra nyingi, mbrambra nyingi sana, mbwembwe nyingi sana, yani I say. Ndo kama hivyo yani. Sema msanii wetu anaongea sana, sijui shida nini. Kama hivyo yani unavyoona. Sijui anapanga nini. Yani anajitenga ili mradi aweze kuwapanga watu vizuri, lakini watu wenyewe wanamkataa. Au yeye mwenyewe anajikataa kwa watu. Watu wanamfuata jamani. Tunawafuata huko huko jamani, tunawafuata huko huko. I say wanakwambia mapokezi yamekuwa ya kiaina, ya kimtindo yake yani wanakwambia. I say kama mnavyomuona I say pamoja na Zuu pia na meneja akiwa pembeni, au sio? I say wanakwambia watu ni wengi sana, yani wengi sana, wengi sana, utafikiri ni rais ndo anapokelewa yani. I say mambo ni moto, ni fire, ni fire, ni fire kama unavyowaona I say. Anakwambia ni mbuzi la mambuzi. Mbuzi la mambuzi ndo katimba kempu sasa. Wanakwambia bebe. Kama unavyowaona jamani, ndo hapa ameingia. Ndo kwanza ameingia hivi hapa. Ndo kwanza ameingia kutoka DZM, wanakwambia Dar es Salaam. Kakutana na watu wengi sana huko na tutakwenda kupiga mastori moja mbili tatu, aweze kutuambia mengi kuhusiana na huko alikotoka, au sio? Usipange kukosa ndugu yangu, ili uweze kupata vinono au uweze kupata mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa au ambayo yatakuwepo hapa. Mdau wa KASACO Media ni mtu ambaye amekutana na watu wengi sana na mtu ambaye ametambulisha anakwambia mambo mengi sana. Mambo ni mengi sana, lakini ndio hivyo tu. Utakwenda kupata mambo mengi sana na zaidi na zaidi. Endelea kutufuatilia channel yetu ya KASACO Media ili uweze kupata zaidi na zaidi ya mambo mengi ambayo amekutana nayo huko. Ni mengi tu. Yaani mimi nasema ni mengi, atakwambia ni mengi zaidi na zaidi yani. Alafu kuna mengi ambayo hamjayajua na hamyajui, mtakwenda kuyajua siku ya leo au nini? Kama unavyowaona hapa jamani, ndio tunakuja kuwapokea. Sema mambo ni mengi, mambo ni mengi sana.
Wanakimbia nini?
Mambo ni mengi sana.
Hapo kuna immigration za kabisa. Alete kuja chake. Angalia hiyo Burundi. Wewe Burundi uko unakimbia nini? Ole ole. Mama boda boda wakoje? Aya moto kanyangera mu ai sasa.
Bana, taharuki kidogo imetokea hapa, watu wanakimbia, wanafikiri labda ni mambo fulani ya kikempo yanaendelea, lakini bado sana. Kama unavyoona mdau wa KASACO Media.
Hizi zote ni ibada.
Oh, salama. Aise, watu ni wengi sana, watu ni wengi sana, so usishangae, pilika pilika ni nyingi sana hapa. Pilika pilika ni nyingi sana ambazo zinaendelea na mambo ni mengi, mipango ni mengi sana. Kama unavyoangalia hapa, mapokezi ndio hivyo tayari tushampokea ndugu yetu, tupo naye hapa na ndio kwanza wanapanda zao boda jamani, ili mradi waanze msafara. Kama hivi unavyowaona ndio kwanza wanapanda zao boda ili mradi msafara uendelee, mambo yaende fresh. I say. Kondo kama hivyo na bado anajadili wenyewe wamepanda boda na wanadai kuwa wenyewe wanaenda. Kwa safari inaanza jamani, safari imewadia, so kila mtu achukue mzigo wake au abiria yake ili mradi kuanza safari yetu. Au si mapokezi yalikuwa kibabe sana. Big up sana. Hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Robert. Cameraman wetu kuna bana, mdau wa KASACO Media, usipange kukosa. Vibe ni kama lote.
Spidi sio kubwa, spidi sio kubwa.
Vibe ni kama lote jamani, sasa hivi ndo tupo kwenye boda. Tupo kwenye boda na vibe ndo kama hilo naloliona hapo mdau wa KASACO Media. Mapokezi yamekuwa ni ya kibabe sana kwa Nyago Man, au sio? Wanakuambia vibe ni kama lote. Jamani, usipange kukosa. Kwa yeyote ambaye yupo nyumbani basi achukue boda ili aje kwenye mapokezi haya. Mimi sitaki uhadisiwe. Nataka uwe kabisa pamoja nasi ili mradi mapokezi yawe vizuri au mapokezi kisi yanavyoendelea na wewe uweze kuyapata vizuri, usiambiwe kabisa, usikubali kuhadisiwa. Aise, mapokezi ni ya kibabe sana. Mimi sitaki kuongea mengi sana. Mapokezi ni ya kibabe, ya kibabe tena ya kibabe zaidi. Watu ni wengi sana na mziki kama hivyo unavyosikia, mziki ni mkubwa sana. Mziki ni mkubwa sana. Wanakuambia mambo ni fire fire fire. I say, huyu tafikiri ni rais, wanakuambia rais wa kempu ameingia sasa, au sio? Anaitwa Nyago Man, beberu, mbuzi la mbuzi huyo hapo. I say, mshikaji huyo hapo.
Ndo target yetu hii.
I say vibe ni kubwa sana. Vibe ni kubwa sana tena sana tena sana. Hapo boda.
Bora mbona nikimbiza sana?
Boda usiende kasi sana, tunamtarget yeye, target yake, target yetu si ni yeye. I say mbuzi la kimbuzi au mbuzi la mambuzi, wanakuambia beberu Nyago Man. Kama unavyomuona hapo mambo yanaendelea. I say sina mengi sana lakini jichekishie mwenyewe, angalia mwenyewe.
Niegemee.
Angalia mwenyewe mambo yanavyoendelea. Nyago Man, mapokezi yamekuwa ni ya kibabe sana.
Boda upo spidi mzee.
Mapokezi yamekuwa ya kibabe sana sana tena sana. I say kama unavyoona mdau wa KASACO Media wenu Black Beauty.
Utachoka ila ukazi. Utachoka.
Wenu Black Beauty na nimeambatana pamoja na John Roberts aka Mona Lisa. I say wote tuko pamoja hapa, tunashirikiana kikazi zaidi ili mradi mambo yaende vizuri. Na mapokezi ni ya kibabe sana kama unavyoona. Nyago Man wanakuambia mbuzi la kimbuzi au mbuzi la mambuzi beberu. I say sitaki kuongea sana, mdau wa KASACO Media unamwona mwenyewe ndio tumetoka kumchukua hivi mtu wetu, au sio? Ndio tumetoka kumchukua sasa hivi na mapokezi yamekuwa ya kibabe sana, tena ni mazuri sana, amazing sana. Amazing sana, nakwambia ni amazing sana. Hii hapa haijawahi kutokea. Nakwambia hapa haijawahi kutokea na itoka ikatokea, au sio? Wanakwambia yani mimi sitaki kuongea mengi sana. Sitaki kuongea mengi sana, isema mapokezi ni ya kibabe, yani ya kibabe.
Ya kibabe kweli. Hii hapa haijawahi kutokea hii, sidhani. Yaani sidhani kama iliwahi kutokea. Sio kama haingilii, yani haingiliani kabisa hata kidogo. Hata kidogo haingiliani, yani hata kidogo.
Mshike boda.
I say umakini, watu tupo makini, maana ni vile tu hamjui mkao tuliokaa hapa, anakuambia ni mkao wa kibabe sana.
Wa boda.
Boda wetu mbona anatuzingua sana huyu boda jamani, Mungu wangu.
Wa boda.
Huyu hapa bana. Wanakuambia it's my time, au sio? To go to the world. It's that time. Wewe. Hey. Usijiulize mbona Black Beauty kaweuka hivi jamani, hapana. Shida ni mapokezi yalivyo, yamenishawishi. Yaani nimeshawishika kwa kweli. Mapokezi yamekuwa ya kibabe sana, amazing sana mapokezi, au sio? Mapokezi ni ya kibabe sana sana tena sana, amazing sana. Yaani watu wanasimama barabarani utafikiri ni rais ndio anapokelewa. Lakini mapokezi ni mazuri, mimi sidanganya mbona kama kweli. Hatari. Wanakuambia rais Mwijaku kaingia, au sio? Rais Mwijaku hapana, huyo ni rais Mwijaku anakuambia rais Mwijaku kaingia. Maana mapokezi yake ni ya kibabe sana. Yaani nikwambie ya kibabe, ya kibabe, ya kibabe kweli. Ya kibabe sana. Dogo Zuu. Watu wakiambatana pamoja na Dogo Zuu kama hivyo unavyomuona mama la mama. Mtoto shavu limenona, kaja amevimba kweli jamani. Sijui mmemuona kama mimi nilivyomuona au vipi? Mnamuona? Mnamuona? Naye pia akafurahia mapokezi kwa sababu imekuwa ni amazing sana. Imekuwa ni mapokezi ya kitofauti sana sana sana. Na nafikiri yeye atahadisia, maana sidhani kama ashawahi kupokelewa kama hivi. Kwa hiyo itabaki kuwa historia. Kama unavyosikia I go make historia, au sio? Ndio kama hii hapa la kibabe sana. Wanakwambia I go make historia, ndio kama hii hapa. Hii hapa itabaki kuwa historia, wanakwambia anaweka historia, au sio? Bila kusema hapa ni KASACO Media, bila cha Black Beauty, au sio? Amazing sana. Mbona upo haraka au ndio hivyo? Msanii ashakuwa mbele. Kumbe ashakuwa mbele. Hatuoni kameramani na wewe unakuwa mzembe, sawa? Naomba kuwa makini na kazi. Hii ni kazi. Huu mziki naye hautaki.
Boda pole pole mzee.
Bado tumeondoka. Bado sijasikia sauti, sijasikia sauti. Nani sijasikia sauti? Imbe wote. Mziki, wote mziki. Bado njoo wote kama hapo. Asanteni sana kwanza kuja kunipokea. Kinywaji kubwa. Umeona zawadi hizi picha, onyesha picha, kuonyesha picha. Onyesha picha.
Aje mzee.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.